TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tuna kipindi maalum ambacho kinakusaidia kisaikolojia, kinakusaidia na kiroho pia. Katika baadhi ya vitu ambavyo wakati huu ni muhimu kwa kila mmoja kuvitafakari na kuvielewa, ni kuelewa ufanye kitu gani wakati wa taharuki. Ninaelewa ya kwamba wakati huu kila mmoja ana mawazo yake na mtazamo wake, hasa baada ya kuambiwa ya kwamba kuna tatizo kubwa limeingia nchini la ugonjwa wa virusi ambao vinasababisha matatizo ya kupumua ambao ni corona na vitu vinginevyo. Sasa najua kwamba kuna sauti nyingi ambazo zinasikika. Kila mmoja anajiuliza kwamba nifanye nini, nifanye nini. Taharuki imewashika watu, hasa mnapopata taarifa ya kwamba fulani amekufa, fulani hayupo na kilichomuua ni hiki. Lazima kuna taharuki ambayo inatokea. Sasa nataka siku hii ya leo niweze kuongelea vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuvifanya wakati unapokumbwa na taharuki ya aina yoyote. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho natakiwa uweze kukifahamu. Jambo la kwanza kabisa, unapokumbwa na taharuki ya aina yoyote, hatua ya kwanza muhimu, ondoa woga. Hiki ni kitu cha muhimu ambacho natamani uweze kukipigia mstari katika akili yako. Ondoa woga. Biblia pote utakaposoma, wakati watu wa Mungu walipokumbwa na taharuki ya aina yoyote, kitu cha kwanza ambacho waliambiwa ni kuto kuogopa. Unakuta kauli ya usiogope imerudiwa mara nyingi sana katika Biblia kwa sababu ni kauli muhimu sana wakati wa taharuki au jambo lolote baya katika maisha yako. Sasa sikiliza hii. Unapokuwa pale nyumbani kwako, pakatokea moto, pakatokea kuvamiwa kwa aina yoyote, unajua kitu cha kwanza ambacho unaweza kukisema ni kuambia watu wako wasiogope. Sasa kama mzazi utaonekana tayari umeshashikwa na woga, ina maana ya kwamba wale ambao wanakutarajia wewe ya kwamba uwe jasiri na kuwapatia mwongozo watakuwa ni waoga zaidi, kwa sababu wewe umeshaogopa tayari. Ndio sababu utasikia mara nyingi sana kila wakati viongozi wetu wa nchi, rais anaposimama anawakazania watu ya kwamba msiogope, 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 msiogope. Kwa nini? Hiyo ndio kanuni namba moja wakati wowote taharuki inapotokea. Na kanuni hii ni muhimu kuliko akili yako inavyoweza kufikiri. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 fungu la kwanza, Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kuna vitu viwili natamani uvipate katika fungu hili. Baada ya mambo hayo, kuna mambo ambayo yalitokea kwa Abraham. Sasa neno la Bwana linamjia katika njozi. Biblia haisemi neno la Bwana likamjia katika ndoto. Kuna tofauti kati ya ndoto na njozi. Utakapoangalia kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu, nimeelezea tofauti ya vitu viwili hivi vikoje. Ndoto inatokea wakati umelala, lakini njozi inatokea wakati ukiwa uko macho. Kwa hiyo hili neno lilimjia akiwa yuko macho, wakati anatafakari. Si kwamba alikuwa amelala, ni wakati yuko macho, wakati anatafakari mambo, changamoto ambazo amezipitia. Neno la Bwana likamjia likamwambia usiogope. Ni muhimu sana. Unapokuwa na woga, huwezi kuwa na utulivu au hekima ya namna ya ukabili. Utakuwa unapaparika. Unajua wakati mojawapo ya tekniki au njia ya simba kuwinda swala, mojawapo hiyo, ana njia nyingi, lakini mojawapo ni hiyo. Anapoona kwamba kuna swala wengi wako mahala fulani, simba ana tabia ya kujificha mahali anapojua kwamba wanakula, au ana tabia ya kuwasogelea mpaka pale walipo, na wakati mwingine anaweza akanguruma. Anapotoa ule mngurumo, swala wanakimbia ovyo, na unakuta kwamba kuna baadhi ya swala ambao wanakimbia kule simba alipo. Sasa unapokuwa na woga wakati wa tatizo lolote, unaweza ukajikuta unajiingiza katika kifo badala ya kujiingiza katika uzima. Ndio sababu hata sasa hivi unapoona jinsi ambavyo tatizo limetokea, watu wengine ambao wameshikwa na woga, utakuta kwamba wanafanya vitu ambavyo baadaye vinawaletea madhara badala ya faida. Sasa inatakiwa cha kwanza kabisa, ondoa woga, usiruhusu woga. Ondoa woga kabisa kabisa, usiogope. Kwa nini usiogope? Mungu yuko upande wako. Wewe hapa duniani hukuja kwa bahati mbaya. Wewe hapa duniani hukuzaliwa kwa kubahatisha.
Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia ukimalize. Na nikwambie, Mungu hataruhusu ufe mpaka ukimalize. Jambo la pili, tulia. Panapotokea taharuki ya aina yoyote, jambo la pili ni kutulia. Kutulia kuna kusaidia kupata maamuzi sahihi. Kutulia kuna kusaidia wewe uweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unatulia. Tulia. Unapotulia unakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi. Unajua jinsi ubongo wetu ulivyo ni kwamba wataalamu wengi sana wa masuala ya saikolojia wanakuambia wakati wa usiku wakati pametulia kabisa, wale watu ambao wana tabia ya kuamka usiku mara kwa mara, ndio wakati wanatengeneza ideas, ndio wakati wa kutengeneza mawazo, ndio wakati wa kutatua migogoro. Kwa nini wakati ule akili imetulia? Akili ikiwa imetulia inaona njia, inaona mianya. Akili ikiwa haijatulia, ipo katika tatizo la mawazo na nini, mianya yote ya kusuluhisha inafunga. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo unaweza ukaitumia katika maisha yako, katika kila kitu ambacho kinakupata. Unapoona kuna taharuki yote imetokea, jambo la kwanza tuliza akili kwanza. Tuliza akili sana. Ukituliza akili utapata mbinu au njia sahihi za kukabili shida ambayo iko wakati huo. Nakupa mfano. Mama, umemfumania mume wako ghafla. Unapopiga kelele ile ukihamaki na kutaharuki, hujatatua tatizo. Lakini kama ukaamua kutulia kwanza, ndipo utajua namna ya kutatua tatizo. Lakini ukihamaki unaweza ukasababisha matatizo makubwa zaidi kuliko ambapo ungetulia. Kwa hiyo kitu ambacho nawasihi watu wote ambao mnanitazama, wakati wa taharuki ya aina yoyote, tuliza mawazo kwanza. Kwenye kitabu cha Isaya sura 40 fungu la kwanza, Mungu anapoona watu wake wanaingia kwenye changamoto, Waisraeli walipokuwa kwenye changamoto kubwa sana wakati wako utumwani, kauli ya Mungu ya kwanza aliyowaambia alisema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Maneno haya yamerudiwa mara mbili. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Mara mbili yamerudiwa. Kwa nini? Katika utulivu kuna maono sahihi, ila katika kuchanganyikiwa kuna maono potofu. Angalia sana watu ambao wanakuambia nimelogwa, nimelogwa, unakuta hajatuliza akili. Kwa hiyo kila kitu anachokiona kwenye maisha yake ni uchawi. Lakini kama akituliza akili ataanza kujua kwamba kumbe hiki ni cha kawaida, hiki ni cha kawaida, hiki kinatokea ni cha kawaida, alafu unafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tulia. Ngoja nikupe mfano. Hata kama unayenitazama sasa hivi umepimwa ukaambiwa kwamba wewe una virusi vya corona. Tuchukulie mfano huo. Usihamaki. Tulia kwanza. Tuliza ubongo wako vizuri, ondoa uoga. Utaanza kugundua kwamba kuna njia nyingi za kujitibu kuliko za kufa. Lakini ukishaanza kutaharuki na wewe ukaanza kuchanganyikiwa, huwezi kupata majibu nini ufanye. Jambo la tatu ambalo natamani uweze kuliweka wakati wa taharuki, pata taarifa sahihi. Pata taarifa sahihi. Kwa nini niseme pata taarifa sahihi? Panapotokea labda tuseme bomu limelipuka mahala fulani, unasikia kelele kubwa ya bomu kubwa ambalo limeshalipuka mahala fulani. Kama hutajua kwamba ile ni bomu, hutajua cha kufanya. Inawezekana ni tairi imepasuka, lakini kwa sababu una taarifa potofu ya kwamba ni bomu, tayari umesha panic na unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini kama utaelewa ya kwamba kumbe ile ilikuwa ni tairi, unajua cha kufanya. Kama ni bomu, unajua cha kufanya. Mfano, askari wote ambao wananitazama, ambao wanaelewa kutofautisha milio ya risasi, milio ya mbalimbali, wanajua kwamba hiyo ni bastola, hiyo ni bunduki ya kawaida. Kuna askari wataalamu ambao akisikia tu anakuambia hiyo ni bunduki aina fulani. Kuna wataalamu wa milipuko wanaelewa kutofautisha milipuko. Wengi watakwambia kwamba wakati mlipuko unapotokea, asilimia kubwa ya watu ambao wanakufa ni wale ambao hawana taarifa sahihi juu ya mlipuko. Mfano, bomu linapolipuka, ni mfano natoa, mimi sio askari, lakini napenda tu kufanya utafiti na kusoma vile ambavyo wanaeleza wanaojua. Bomu linapopasuka mara nyingi sana, zingatia, mara nyingi sana wanasema kwamba vile vipande vinaweza vikalipuka kwa style kama hii ambayo nimeweka mikono yangu namna hii. Namna hii.
Kwa ina maana kwamba mtu akikimbia inaweza ikamkata kichwa, katwa mkono. Sasa wengi ambao wanajua hivi vitu, wataalamu, wanapoona mlipuko wote umetokea, anapousikia anajua kwamba hapa yuko salama, kwa sababu kama umeusikia uko salama. Lakini jambo la pili, anaashumu kwamba kuna uwezekano kuna mlipuko mwingine utakaofuata. Kwa hiyo cha kufanya nini? Sio kukimbia, maana ukikimbia mlipuko wa pili ukitokea utakukuta vile vipande wakati vinapasuka kuelekea kule ulipo. Kwa hiyo wengi wanashauri kwamba unaposikia mlipuko wowote lala flat chini. Kwa hii ni taarifa sahihi. Sasa hata wakati huu ambapo tunapambana na janga hili, chunga taarifa ambazo zinaingia kwenye masikio yako. Mmenisikia mara kadhaa nikiwa naongea video yangu ya kwanza ambao walikata kipande ikawa imesambaa sana wakati fulani, acha hii ya pili ambayo naongelea namna ya maombi na kujikinga. Ile ya kwanza nilisema hivi, vyombo vya habari wakati mwingine vinaweza vikachangia sana kuongeza woga kwa sababu ya kutoa taarifa za kifo zaidi kuliko taarifa za watu ambao wanapona. Sasa ukishaambiwa kwamba corona inaua, lakini huambiwi pia kuna watu ambao wanapona ambao wameugua corona. Kwa hiyo taarifa ambayo unaipata ni ile tu ya kukutisha, kuambia kwamba watu wanakufa, lakini takwimu zinaonyesha watu wanaopona ni wengi kuliko watu wanaokufa. Kwa hiyo pata taarifa sahihi. Mimi hata nilikuwa natoa ushauri kama ingeliwezekana, ingekuwa ni mamlaka yangu mimi, ningesema hivi, televisheni zetu hizi ambazo watu wanaangalia sana, televisheni ya taifa, televisheni za watu binafsi ambazo zina watazamaji wengi sana, wangekuwa na kipindi maalum cha kuwahoji watu waliougua corona wakapona. Hao watu wangesaidia kubadilisha mtazamo wa watu wengine ambao wanasikiliza, ili hata kama kuna mtu ambaye anaumwa anajua kwamba kumbe fulani amepona, kumbe fulani amepona. Kuna dhana pia watu wanasema kwamba wazee wanakufa, lakini mimi na ushahidi wa wazee ambao walipata corona na bado wakapona, wako vizuri kabisa. Sasa sio kwamba nakataa kwamba ni kweli wazee wana kinga chini sana, lakini usimtishe mzee kiasi kwamba mzee akipimwa kwamba ana corona tayari anajua ni tiketi ya kifo chake. Hiyo sio taarifa sahihi. Tunayo listi ya wazee waliopona ugonjwa wa corona. Kwa nini pia hiyo tusiitoe? Nilikuwa nadhani tuwe na kipindi maalum kabisa cha kuwahoji. Bwana, hebu tuambie wewe uliponaje, wewe una umri, unasikia mtu anakuambia na miaka 60 nilikufanya hivi na hivi, nimepona sasa hivi niko vizuri kabisa. Nadhani hii ni taarifa sahihi. Kwa hiyo kupata ugonjwa sio kufa. Pata taarifa sahihi. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba kwa wakati huu kuna watu ambao wanafurahia tu kusambaza taarifa potofu. Yaani ndio raha yao. Sasa kila taarifa ambayo unaiona lazima uchunge kwamba hii naimeza au hii naiacha. Kwenye Mithali 1:33 Biblia inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hajakwambia mabaya hayatampata, anasema atatulia bila kuogopa mabaya. Anayesikiliza. Anayemsikiliza nani? Anayemsikiliza Mungu. Ukimsikiliza Mungu unapata taarifa sahihi, unajua kipi nisikilize, kipi nisisikilize. Jambo la mwisho kwa leo, nitaendelea wakati mwingine. Tambua kipi cha kufanyia kazi haraka na kipi cha baadaye. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Wakati ule taharuki inapotokea, kuna vitu vya kufanyia kazi haraka, lakini kuna vitu vingine vya kufanyia kazi baadaye. Natoa mfano. Kama uliangalia wizara yetu ya afya ilichofanya, ilifanya kazi nzuri sana. Wakati tu tatizo limetokea, wakaanza kuwaelekeza watu nini cha kufanya cha haraka. Nini cha kufanya cha haraka? Ni kunawa mikono. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kujua kwamba mahali nilipopashika pako salama au sio salama. Paka sanitizer, vaa maski, vitu kama hivyo. Unapopiga chafya jikinge kama bado huna maski. Wakati ule bado mambo ya maski hajapamba moto sana, wakasema jikinge. Tukaelekezwa usishikane mikono. Hivyo ni vitu vya haraka. Nafikiri umenielewa. Hicho ni kitu cha haraka sana. Twende kitu ambacho cha kufanyia kazi endelevu cha muda mrefu. Baadaye kabisa hata yule jamaa wa WHO, yule daktari yule akatoa video yake ambayo mimi nilikubali sana, nikaiposti. Nikasema kwamba huyu ameongea kitu ambacho na mimi nakitamani watu waweze kukijua. Cha pili akasema hakikisha ya kwamba una boost kinga zako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapata magonjwa, ukapata athari au ukaambukizwa virusi katika njia ambazo hata huzijui wakati mwingine. Kwa hiyo inatakiwa sasa uhakikishe kwamba kinga zako zinakuwa vizuri. Sasa Hii ni kitu endelevu, sio swala la kuboost kinga zako wakati tu kuna corona. Ni vizuri uwe na tabia ya kuboost kinga zako. Ni vizuri ujue ni vitu gani vinashusha kinga, ni vitu gani ambavyo vinapandisha kinga zangu vizuri. Nenda kaulize wataalamu, watakwambia stress ni mojawapo ya vitu ambavyo vinashusha kinga. Kuna video kadhaa nimezielezea, unaweza ukaangalia tu katika somo la leo. Chini hapo nimeweka linki ambayo unaweza ukaangalia hii video moja ambayo niliongelea habari ya madhara ya msongo. Msongo unasababisha kinga zinashuka, lakini kula chakula sahihi. Mfano, vyakula vyote vya sukari vinashusha kinga, soda, juisi. Wakati mtu anajisikia kwamba anaumwa, anakimbilia kunywa juisi za maboksi hizo. Kula tunda halisi. Elewa ni vyakula gani vina boost kinga zako zinakuwa vizuri na vyakula gani ambavyo vinasababisha kinga zako ziweze kushuka. Kwa hiyo wakati huo ni wakati wa kujua nini cha kufanyia kazi haraka na ni kipi cha kufanyia kazi endelevu au baadaye. Ukielewa mambo haya kwa uzuri kabisa, utavuka kipindi hiki bila shida kabisa. Lakini kumbuka, wajibu wangu na Mungu sehemu yake, tukivichanganya pamoja, ushindi ni hakika. Nisimpe Mungu jukumu ambalo naweza kulifanya, na mimi nisifanye jukumu ambalo Mungu anaweza kulifanya. Kwa kila mmoja afanye sehemu yake. Mungu